Peter Kamau, Twende ya Single Mother. Hapa tuko Eveready mahali tunapatananga na hii ndio bunge letu la hapa Nakuru West. Jambo la kwanza ambayo tungetaka kuongelea vijana wetu hapa ni kwamba wametupata hapa na hao vijana tumeona wamekimbia pale kwa kuona mheshimiwa kidogo, kusalimia yeye na kumjulia hali venye iko. Kufika pale, sijui mheshimiwa ni kama alikuwa mlevi, amefukuza vijana wetu na mwatusi. Tunataka tukuambie hivi Arama, hii Nakuru iko na viongozi wengi sana. Hii Nakuru iko na watu wako na vision ya hii Nakuru West. Hii Nakuru hata iko na mama fulani hapa, hata yeye anaweza simamia vijana na wamama na wasee wa hapa Eveready. Nakuru West sio kubwa. Nakuru West sisi wenyewe tulifanya kazi hapa na kuongea ukweli, Nakuru West tumefanya kazi za barabara karibu kumaliza. So ile pesa tunataka mingi ni ya kusaidia hii vijana. Hao vijana ni watu wako na shida mingi, na hao vijana ni watu wanataka kazi. Wanachapa kazi, kazi ndio wanakosa. Unaweza fika aje kuwa mheshimiwa wao, vijana wamekuja kukuona, alafu wewe mheshimiwa Arama unawatoa mbio, unaongelesha mbaya, hata ni kama si watu walikuwa wamekuja kukuona. Tunataka kuambia hii mheshimiwa Arama, wewe ujue hakuna tamu nyingine unapewa hapa na watu wa Nakuru West. Sisi vijana ndio wengi na tunajua Nakuru West utatoka. Sisi hatuna mambo mingi kukuhusu, bora tu tunajua venye tumefanya vijana wetu, tumekasirika na tutaendelea kukuaddress kila siku mpaka siku utakuja hapa kwa hii bunge yetu utuambie mbona ulitusi vijana wetu. Nikitoka kwa hiyo ajenda naingia kwa ajenda ya pili ya Mheshimiwa Governor Susan Kihika ambaye ndiye governor wa Nakuru County. Governor, kuna siku ambayo ulienda mahali kunaitwa Naiswet. Yale mambo tuliona ikifanyika Naiswet, na Naiswet ni gome la Wakalenjin. Yale mambo ambayo tuliona Naiswet haikutufurahisha. Ya pili, Mheshimiwa Governor, yenye imetukera zaidi ni wakati umeenda mahali pande ya Kuresoi na mambo ikatendeka venye ilifanyika, na tukaona Alfred Mutai ambaye ni MP wa huko akifanya mambo yenye haieleweki, mambo sio mazuri. Tukaona basi yetu ya Ngata imechomwa na tukaona mambo mingi sana imetendeka ambayo haikufurahisha watu yote ya Kenya mzima. Tunataka tuambie huyo Mutai na wengine na wao maguni alikuwa amekomboa. Sisi kama vijana wa Nakuru County, sisi tumeamua na tutaamua kuprotect governor either way. Heri tufanye mambo yetu yote, lakini lazima tuprotect the governor wetu. Governor wetu wakati ametoka hapa Nakuru, si ati sisi tumepata empowerment. Sisi tuko hapa Nakuru hatujapata empowerment, lakini unatoa empowerment hapa unapeleka Kuresoi, na sisi kama watu ya Nakuru hatuna empowerment yote tukishapata. Hapa kuna watu vijana wetu wamesaidika na empowerment. Hapa kuna Wakikuyu, hapa kuna Wakisii, hapa kuna kabila zote hapa Nakuru. Lakini wewe ukaonelea mzuri upeleke empowerment Kuresoi, na mwenye Kuresoi anakufukuza na anakuletea maguzi. Tunataka kuambia hawa watu ambao walipanga hiyo mkutano yote ya governor isiende mzuri, tunataka kuwaambia hivi, siku zenu tumehesabu. Sisi kama vijana hapa Nakuru, sisi tunaamua kusimama na governor. Kila mahali governor utakuwa ukienda, sisi tutakuwa tukikufuata nyuma, na sisi tutakulinda na tutalinda mali yako yote. Na nataka kuheshimu sana huyo bwana ya Susan ambaye anaitwa Samburu. Samburu, kama kuna mwanaume kwa hii Kenya ambaye nimeona haezi achilia bibi yake, ni wewe Samburu. Samburu, tunakuambia hivi, wewe ni mwanaume na hakuna siku unaweza taka kuona bibi yako akifanya mabaya. Wewe umesaidia watu ya Nakuru, wewe umenunulia watu ya Nakuru basi, umefanya mambo mingi sana ambayo hata mimi mwenyewe nimeona na macho kusaidia watu ya Nakuru, na wewe sio governor. Wewe unasaidia governor kusaidia watu ya Nakuru, na governor anasaidia kuwa yeye ni governor na anasaidia watu ya Nakuru. Sisi tuko na haja na watu kama hao ambao wanashirikiana hivi kusaidia Wakenya. Hao governor na bwanake ni watu wako na pesa. Wakati unasikia tu unataka kitu fulani, ukiwapata na uambie kitu fulani watakusaidia. Madam Governor, tulikuja kwa ofisi yako pale Milimani tukapeana appointment na tukapeana barua. Madam Governor, hatujapata ripoti yoyote na sasa ni mwezi inaisha. Sisi kama vijana wa Eveready tungetaka sana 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 Governor ututembelee hapa Eveready, tukuambie mashida yetu yenye tuko nayo na tukuambie yale mambo ambayo inaendelea kwa hii kazi ambayo inataka kuanza hapa ya kuunda barabara. Vijana wetu wanataka kazi na sijioni kama kuna wengi watu hawajaandikwa kwa hizi makazi. Unaweza kuja hapa Eveready kutoka asubuhi ukiwa kijana, alafu jioni unaenda nyumbani hujapata pesa na hujapata kazi, na ili hali hizo kazi ziko. Sisi tunataka kusema hivi, Madam Governor, hii Kenya Hii Nakuru ni yetu, na tunaomba hivi wale vijana ambao wako hapa at least 50% wapate kazi ili mambo ikuwe mzuri. Ya mwisho, Mr. Speaker, mimi saa hii nimetoka Ol Kalou. Na Ol Kalou kuna waka ile moto inaitwa ya Warokore. Nishaona, nishahudhuria na nimeshajionea kwamba DCP wamejipanga ya ukweli. Lakini kama mmejipanga ya ukweli, mjue UDA wamejipanga ya ukweli kabisa. Juu tushaona kwamba kuna jamaa anaitwa Muchina na mwingine anaitwa Kamau. Hawa watu wawili ni kama mbingu na nchi. Na kuongea ukweli, ukiangalia venye Muchina anakaa, Muchina anakaa kuongoza Ol Kalou venye inafaa. Lakini huyu wa DCP ni muoga, hata anaogopa mpaka VP, anaogopa kila kitu.